Kila mkulima anatarajia mavuno na mwenye mavuno, kwa sababu tukisoma Mathayo mlango wa 19, Matthew chapter 9 verse 35, tukiendelea tunapata ya kwamba Mungu ndio mwenye, tunaambiwa hapa ya kwamba tuombe mwenye mavuno, mwenye mavuno atume watendakazi. Kwa hivyo Mungu ndio mwenye mavuno. Haiwezekani kukuwa na mavuno na kukosekana mwenye mavuno. So lazima kuwe na mtu mwenye mavuno. Mwenye mavuno ako na kazi tatu ambazo anafanya ili aweze kupata mavuno. Kazi tatu ya mwenye mavuno. Kazi ya kwanza ni kutafuta mbegu ambayo imekomaa. Anatafuta mbegu ambayo imekomaa. Kazi ya pili ni kwamba anakuwa na ardhi ama shamba. Ardhi ama shamba. Investors, kuna vile tunaitanga hiyo shamba ya investors. Hiyo kitu ndio sina, mtajijazia hiyo kitu. The farmer anatafuta ardhi ambayo ni ya rutuba, ardhi nzuri. And what he does to the, chenye anafanyia hiyo ardhi, anavunja vunja, anavunja vunja ardhi. Why is it important ya kwamba mkulima anavunja vunja ardhi? Tunalima hiyo shamba inavunjika inakuwa mchanga. Ni kwa sababu tunataka mbegu iweze, mvua ikimwagika, mbegu hiyo iweze kutengeneza mizizi, mizizi ambayo itaweza kupenetrate kwa hiyo ground na iweze kukua. Bwana asifiwe. Sasa ardhi hiyo ni hizi ziko hapa mbele yangu. Je, wewe ni ardhi ambayo imevunjwa vunjwa ama ni ile ardhi iko na rutuba lakini haivunjwi, imekaa tu inataka ipewe mbegu? Ardhi yenye haijavunjika na inapewa mbegu haiwezi kuzalisha. Bwana asifiwe. So mkulima ana biashara ya kuensure ya kwamba ako na mbegu nzuri, ako na ardhi ambayo amevunja vunja. Na tatu ni kwamba mkulima atatafuta watendakazi, anahitaji watendakazi. Watendakazi watasaidia mkulima kufanya nini? Kucreate a good environment for the growth of the seed ili kukuwe na the harvest. A create environment nzuri, mazingira mazuri kwa ajili ya mbegu hiyo iweze kunawiri na kuzaa mavuno. Bwana asifiwe. So tunaomba kutokana na Mathayo mlango wa 9 ni kwamba tuombe mwenye mavuno alete watendakazi wengi. Na tunaposoma kwa hiyo Mathayo tunasikia Yesu anasema anahurumia wale watu. Na hapo hapo tu kwa hiyo Mathayo anasema alitendelea kutembea vijijini akihubiri watu, kwa wagonjwa wanapona, wenye shida mbalimbali wanahudumiwa. Na akaendelea kusema alipoona hiyo umati ati alijawa na huruma moyoni, kwa sababu aliona vile hiyo watu wamevurugwa. Watu walikuwa wamevurugwa, watu hawakuwa na matumaini yeyote. They were harassed. Are you seeing that population today? Hapo mahali unatembea, tunataka kuimagine wewe ndio Yesu, wewe ndio Yesu ya wakati hii. Are you seeing those harassed souls? And this week, oh, sorry, wiki hii tulikuwa na opportunity, tulikuwa na nafasi ya kuona, kutumia macho ya Yesu kuona the harassed population ambayo inatukujia. Wewe uliona hawa the harassed walikuwa kwa gari, kwa basi, unajaribu kumgusa amekufa, amekwama tu kwa simu, hataki kurespond. Unakutana na yeye pale, anasema hapana, mimi nakuanga na kanisa yangu, sitaki kanisa yenu. Unamwambia mimi sikwambii kuja kanisa yetu, nakwambia je, wewe unajua Kristo? Sema hapana.
Kristo, tunaambiwa hiyo story kwa church. Wachana na story ya Kristo hapa, mimi niko kwa biashara. Hawa ni watu wa harass. Watu wanachunga wataki waingie kwa Shakahola. Wengine wanasema watu ambao wako church wanakuanga wabaya, wamejifunika tu ngozi ya kondoo. Sasa wanachukua mfano ile mbaya mbaya, wanasema hiyo ndio kanisa. That is the population ambayo iko harassed. Yesu aliangalia hiyo watu na akawahurumia. Tena kuna kitu kingine, unajua tunapofanya uinjilisti kuna kakitu kako hapo, mtu anakuambia yeye ni Mkristo. Tulipatana na wengine anasema yeye ni pastor, lakini ukimuuliza na kweli wewe unajuana na Kristo? Anasema kwa nini nisijuane na yeye na mimi nahubiri? Hataki, anaepa hiyo swali. Watu wengi, Wakristo wengi wenye wako church na wenye wako nje huko hawataki kutuambia ya kwamba ako na uhusiano na Kristo. Kwa nini? Kama wewe uko na uhusiano na Kristo unasikia aibu nikikuja. Kuna mama mmoja jana tulienda pale tukahubiria kijana. Mimi pia ni mwalimu wa Sunday school, na nikaona the future generation ya church huwa nataka kuwahubiria. So jana nikapata opportunity, nikapata ka kijana na nikaongea naye. Nilipokuwa naendelea kuongea naye na kuelekeza kwa hapo kwa kufungua mlango ya moyo, mama akakuja akasema, unawezaje kuongelesha kijana yangu na mzazi umeniwacha huko nyuma? Nikamwambia, ninaambia yeye story ya Yesu, ninaambia yeye vile Yesu anaweza kukaribisha kwa roho yake. Akasema no, sisi tunaenda church. Wewe unaona sisi kama mimi si mzazi, unaweza ambia mtoto yangu maneno kama hii. Nikamwambia hata huko church mahali unapeleka mtoto na ukae na yeye hapo na pastor, si unatuma kwa Sunday school. Sasa Sunday school ni mimi, na hata ukikuja na yeye kwa church utamleta tu kwangu. Bwana asifiwe. Na tukasumbuana hapo, nikagundua ya kwamba yeye ni mmoja wa wale wako harassed. Wanakuwa harassed na religion. Unajua religion inaweza kuharass mpaka you don't have confidence in yourself. Ati ukipata mwinjilisti anakuongelesha unaangalia kando, pengine pastor anakuona ataenda kukukondemn kwa church. Wako kwa harass. Bwana asifiwe. And God is in the business of soul harvesting. Ako kwa biashara ya kuvuna. Mungu anataka mavuno. Anasema ya kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Watendakazi wameandaliwa kwa ajili ya mavuno. Na tunapograduatisha hii kikundi ya namba 37 tangu hii center ianze kufanya kazi, ni mbegu ambayo tunatuma kwa ground iweze kunawiri huko kwa ground, watu wakuje church. Na vile nilisema mbele ni kwamba kazi yetu kama wainjilisti ni kwenda kuhubiria watu waliopotea wakuje church, si kutransfer watu ya church ingine wakuje wajaze yetu. We are not preparing to transfer other people. Tunataka kutoa ule mtu mlevi wenye tunapataka huko awachane na kuimba ile wimbo ya walevi, akuja hapa afanye praise and worship. Kuna wapendwa huko nje, kuna warembo wamevaa nguo fupi. Tunataka hao watu wawachane na nguo fupi, wakuja hapa waanze kuimba na kurukaruka hapa kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Na tutafanyaje hao watu watawataka kuvaa nguo fupi kama sisi tumekaa hapa, kama sisi tunakataa tusipokuwa na ile the heart of harvest, tusipokuwa na roho ya mavuno, tukue na roho ya mavuno kama kuku. Unajua kuku jambo na roho ya mavuno sana. Kwa nini? Nani anajua kuku ana roho ya mavuno? Ukitaka kujua kuku ana roho ya mavuno, wakati ametega mayai yake, ukichukua mayai ya kuku ingine uweke karibu hapo, anasongesha. Anaona ni mavuno yake inataka kupotea. So let us develop that attitude ya kuku ya the heart of harvest. Tuwe na moyo ya mavuno. Tusaidie Mungu kuzalisha huyu mtu ambaye amepotea.
Huyu mtu ambaye aliumbwa katika Genesis chapter 1 verse 28 verse 26, mtu ambaye ni mfano wa Mungu ameharibiwa, amepewa mfano mwingine, na Mungu anauliza, wewe mwanadamu uko wapi? Na Mungu leo ametaka wewe akutumie wewe umfikie yule mtu ambaye amebadilisha sura. Je, wewe unaambia watu, wacha nisogee hiyo Kiswahili ya mtaani, unaambia watu kuhusu Kristo mahali unakutana naye? Mchungaji alitangaza hapo wakati alitusaidia sana kumagnify hii neno. Alisema hapa na nilisikia vizuri sababu nilikuwa hapo, ya kwamba hii wiki kila mtu akuwe mwinjilisti, ambie mtu kuhusu Kristo. Je, wewe ulifanya hivyo? Mungu anaacha sana na mavuno. NLTC ambayo ni New Life Training Center ni class ambayo tunaandaa mbegu ya kwenda kupanda shambani. Tunaandaa mbegu na tunahakikisha ya kwamba mbegu zetu zimekuwa na kumachua vizuri. Kama vile mimi natoka karibu na watengenezaji wa mbegu wanaitwa Kenya Seed, na hawa huchukua muda mrefu kuandaa mbegu. Mbegu hiyo ukitembelea kwa mashamba zao, unapata zingine zimeng'olewa maua ili kupata mbegu ambayo ni bora. So hapa NLTC sisi hupeana training ili kuandaa mbegu ambayo inaweza kuja kupandwa shambani mwa Mungu, kuvuna nafsi, kufanya kazi yetu. Tunatengeneza watendakazi ambao watapanda mbegu ili ziweze nafsi zikabadilika kutengeneza mtu anaye mfano wa Mungu, mtu anayefanana na Mungu. Mbegu ambayo imemachua, mbegu ambayo imemachua. I'm trying to translate kumachua. Mbegu ambayo imekomaa ndio mbegu ambayo tunahitaji kwa kufanya kilimo. But kuna mbegu ambayo haijakomaa. Na Yesu katika Yohana 10:10 part B amesema yeye amekuja ili tuwe na uzima nao kwa utele. That God, Jesus came so that we may have life and have it in abundance. The part B, yes. Yesu alikuja mwizi, imeanza kuongea kuhusu mwizi, tutaongea baadaye. Twende the other side. Wacha tusome tu. Mwizi huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. So hapo kwa uzima tele ndio job description ya Christ. He came for abundant life. Hiyo ni mavuno. Mavuno ndio abundant life. Kila mkulima anatarajia mavuno mengi. Sijaona mtu yeyote mwenye amefanya investment, pesa zimekuja nyingi, anatupa zingine, anasema hii ni excess. Anapanua mpaka tena ya wallet yake itosheke. Akiona hii wallet imekuwa ndogo, anachukua bag kubwa kama ya ule mwanadada, anajaza ndani. Bwana asifiwe. So mavuno is the target ambayo Mungu anataka. So hapa kwa NLTC tuna ensure ya kwamba tunatia nguvu mbegu iweze kunawiri na kukua vizuri. Tunafanya training ili tuweze kupata mtu ambaye atatoka anaweza kutimiza malengo ambayo Mungu anataka. Jambo lingine ambalo hufanywa ni kwamba kwa ajili ya kupata mavuno katika shambani mwa Mungu kunafanywa mafundisho, na mafundisho hufundishwa hapa kanisani na katika fellowship na katika hizo fellowship za church na nyumbani. Hiyo ni mafundisho, lengo lake ni kutia wewe moyo iwe ili uweze kuwa mtendakazi bora.
Pia kuna kitu inaitwa Bible study. Bible study ni nini hiyo? Bible study kwa Kiswahili hiyo kustudy Bible. Hiyo Bible study ni njia moja ambayo wewe unatarajiwa kukua, kumachua kama mbegu. Lakini John chapter 10 verse 10 part 1 imetuambia kuhusu shetani, adui. Adui kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. So if kama mbegu itachukuliwa kabla haijakomaa, mbegu hiyo imeharibiwa, mbegu hiyo itakuwa imeibiwa, malengo yake hayatatimizwa. Kwa hivyo the immature seed, adui ndio huchangamkia mbegu kama hiyo. Yeye ana interrupt productivity ili aweze kuharibu. Mbegu ambayo haijamachua ikifunikwa kwenye ardhi, hiyo inakufa, inakufa tu, na ikimea itakuwa hafifu, haitakuwa na mavuno. Mbegu ambayo imekomaa itakufa, yani it will die, itakufa kwa nafsi yake, yani nafsi yake itakufa, alafu azae matunda ingine. Bwana asifiwe. So kwa hivyo nasema hivi, mbegu ambayo imekomaa ina uwezo ya kushare, sio selfish. Mbegu ambayo imekomaa inaweza kushare, yani inakufa, nafsi yake inakufa, alafu anazaa zingine na anashare. So nauliza wewe ambao umekaa hapa mbele, hapa ndani, wewe ni mbegu aina gani? Uko ule mwenye azalishi hii ama ni ule anaweza kuzalisha? Yule mwenye hajamachua hana nguvu ya kushare, hawezi share. Na tulikuwa tunaambiwa story kuhusu mjamaa mmoja alikuwa anaishi kijiji fulani ambalo rutuba ilikuwa mbaya, na akaenda kwingine akapata rutuba nzuri na akaona bei nzuri, akaona aenda aambie marafiki zake, kwa sababu huku pia ni mzuri, ili wakuje wanunue shamba nzuri. So alipoenda pale akawaita wengine wakanunua shamba nzuri, wakapata faida nzuri. Sasa wewe mwenye umeonana na Kristo unarudi kuambia wengine ya kwamba kuna Kristo ambaye ni mzuri, anakufanya ung'are, anakufanya ufae sura ya Mungu. Je, unarudi? Hilo ndilo lengo ambalo Mungu anatafuta watendakazi waende wamsaidie kufanya kazi hiyo. So kuna vitu viwili mission ambayo inatuongoza katika NLTC inatoka katika Colossians, Wakolosai 1:28, na nitashikanisha na Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 17. Hapo tunapata mambo mawili. Tunapata ya kwamba tupate hapo kama iko, can we have it projected? Ya kwamba lengo katika NLTC kulingana na Timotheo wa pili mlango wa 3:17 ni kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kazi njema. Lengo hapo ni mtu ambaye ni kamili, yule ambaye ni kamilifu, mtu kamilifu. Mtu kamilifu ndio anatafutwa, ndio aende akuwe mbegu. Kwa Colossians chapter 1 verse 28, we are looking for ambaye sisi, yani tunaongelelea Kristo ambaye sisi tunahubiri habari zake, tukionya kila mtu. Lengo hilo hapa sasa, kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mkamilifu Katika Kristo. Bwana asifiwe. Mkamilifu. Mkamilifu ndio ile mbegu imekomaa, inaweza kuzaa mtu mkamilifu. Lakini kama hujakuwa mkamilifu, hauna nguvu ya kuzaa, na ukizaa utazaa vitu hafifu hafifu. So God, Mungu ako focused kwa hiyo mavuno. Na kwa nini nasema ya kwamba Mungu ako focused? Nimetoa mfano ya Genesis cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 ndio Mungu anatafuta. Lakini hata hivyo tunaambiwa ya kwamba katika Mathayo 13 mstari wa 3 mpaka 9 tunaambiwa hadithi ya mbegu ambayo ilipandwa kwenye rutuba na ikazaa mara 100, mara 60 na mara 30. Kwa hivyo hata kama mbegu itawekwa kwenye ardhi ambayo ina rutuba sawa, inyunyiziwa mbolea sawa, mbegu yote ni ya quality nzuri, haiwezi ikazaa mazao inatoshana. Kuna ile itazaa 100%, ingine itazaa 60, ingine 30. Pointi kamili ni kwamba Mungu anahitaji mavuno. Mungu anataka mavuno. Haijalishi hiyo mavuno itakuja kiasi gani. Angalieni katika hiyo hadithi ya Kristo, hadithi ya wakati Kristo, nafikiria hiyo kitabu cha Marko, wakati alitoka mlimani akaona mtini ambao unajaa, una majani mengi sana. Mtini huo haukuwa ni msimu wake wa kuzaa, lakini Yesu alikuwa anahitaji tunda ale. Alipoenda kwenye mtini, mtini alikuwa na tunda lolote, na Yesu akailaani. Kwa sababu gani? Haukuwa na tunda lolote. Kama mtini huo ungekuwa na tunda hata moja, haingelaaniwa. Tukisoma hapo mahali tutakutana naye. Yesu alipoona haina tunda akailaani, na mti huo ukakauka mpaka kwenye mizizi. Tunaambiwa, tunajifundisha nini hapo? Kwamba God expects a harvest, the harvest from you. Anatarajia mavuno kutokana na wewe. Ukizaa mavuno kijapo kidogo kidogo tu, Yesu anafurahi. Namalizia kwa kusema mambo manne ambayo the four qualities of a good seed, of a seed, of a mature seed. The four qualities of a mature seed. The four qualities of a mature seed. Tutasemaje hivyo? Tutasemaje hivyo? Tabia nne ya mbegu iliyo bora. Tabia ya kwanza, mbegu ambayo ni bora iko na uwezo ya kuzalisha. It has the ability to multiply. Matthew chapter 28 verse 19, Yesu alisema, enendeni mkafanya wa mataifa wawe wanafunzi wangu. Ability to multiply is ni tabia moja nzuri ya mbegu ambayo imekomaa. Tabia ya pili ya mbegu ambayo imekomaa ni kwamba haina hofu. It is not fearful but confident. Haina hofu. Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 7 tunaambiwa kwamba Mungu hakutupatia moyo wa woga, lakini alitupatia moyo wa power. What is power? Power, moyo wa nguvu, upendo na sound mind. Sound mind, akili timamu. Hii akili timamu hatujajadili sana, lakini najua ni self control, ile uwezo wa kufanya kuwa na sound mind doctrine. Hiyo akili timamu Mungu ametupatia hiyo. Wewe kama mbegu ambayo uko na hii roho ambayo iko katika Second Timothy, hiyo Second Timothy, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali alitupa nguvu, Alitupa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi ndio tabia moja ya mbegu ambayo inakomaa, moyo wa kiasi. Tabia ya tatu ni kwamba mbegu ambayo imekomaa is trustworthy, ni mwaminifu, eh? Tunasemaje hiyo? Mbegu ambayo inaaminika, trustworthy. 2 Timothy chapter 2 verse 2. Mbegu ambayo imekomaa inaaminika. Yaani ukiona tu brand unajua hii ni ya Kenya Seed, unapanda kwa sababu unaiamini. Kuna wakati mwingine huko kwetu mtu fulani aliyekuwa na akili ya biashara akaona kuliko watu waende kwa Kenya Seed, wacha tu atengeneze mbegu ya store na mpake rangi inafanana na Kenya Seed, auzie watu kwa bei nafuu. So hiyo mbegu haikuwa inaaminika. Ilitoka lakini haikufikia kiwango ambacho inahitajika. Kwa sababu gani? Haikuwa inaaminika. Quality yake iko chini, thamana yake ilikuwa chini, haikupitia the full process ya mbegu. So wewe Mungu anatarajia ya kwamba kama mtendakazi uwe ni mbegu ambaye inaaminika. Ya mwisho tunapomalizia ni kwamba mbegu ambayo imekomaa, no, niongeze uzito kwa hii ya kuaminika ni kwamba sisi hufundisha kwamba mbegu ambayo imekomaa ni ile tunaita imenona. It is fat. It is fat in the sense that tunatumia fat kama acronym. Tunasema F ni faithful, mwaminifu. A, available for service. Yeye hupatikana, available for service. Ile mti ambayo ilikuwa na majani ilikuwa na reasons nyingi ya kutokuwa na mavuno, kwa sababu ni kweli haikuwa season yake. He had a good reason. That tree had a good reason for not having a fruit. Lakini bado alilaaniwa. So wewe usikuwe ni ule uwe na sababu. You are not available wakati unahitajika. Wakati tunahitaji watu twende kufanya door to door hapa Kongo, walevi wanamalizwa na pombe na wewe hauko available. Unataka uende nyumbani uangalie news, uende nyumbani usikilize ngoma ya gospel, uende nyumbani ama ufungue duka yako. Are you available? So ingine kwa hiyo unaona ni teachable. Lazima uwe, usikuwe tu eti unajua kila kitu, huwezi ambiwa kitu ati usifanye. Unaambiwa ati umepangwa, sisi hupanga watu wawili wawili. Tunakupanga na fulani, unasema hapana, mimi nataka huyu. You are not flexible. Tunataka mtu ambaye ako teachable. Mtu ako teachable. Unaambiwa fanya hii, usisema ati sasa hata mimi ni professor nafundishanga kwa university, unaniambia niende nihubirie walevi. Eh? Tunaambia watu ya kwamba this the word of God sio complicated kwa watu ya kawaida kuelewa. Kwa sababu watu ya kuvua samaki walikuwa wanatumiwa, wanahubiri tu na wanafanya miujiza. Watu wenye hawakuwa wanasoma Bible they record. Na pia si complicated sana ama si simple sana kwa watu wenye wamesoma mpaka wanaidharau. Maprofesa wanakujanga kwa darasa hii na wanagundua, kumbe hata sikuwa najua hiyo, they learned something. So mbegu ambayo ni bora lazima iwe na uwezo ya kufanya nini? Kufundishika. Na mwisho, mbegu ambayo inakomaa is result oriented. A mature seed produces a good harvest. It is result oriented. Matthew chapter 13 verse 8. Matthew chapter 13 verse 8 is result oriented. A mature seed, tupewe Matthew chapter 13, yes, verse 8. Nyingine zilianguka kwenye udongo nzuri zikazaa moja moja 100, moja 60, moja 30. You are expected to be result. Uwe na uwezo wa kuzalisha, kuzaa 30%, 60%.
100%. Wewe matokeo inatarajiwa. Lakini hakuna mtu atapima akwambia ati wewe ulizaa kidogo, ati wewe si wa maana. Mwenye mavuno anafurahia wote, hata kama mwenye amezaa kidogo, mwenye mavuno anafurahia. Usijidharau ati umezaa kidogo, mwenye mavuno hajakudharau. Wewe zaa, wewe zaa. Lazima uwe result oriented. Mbegu ambayo imekomaa inazaa, na ingine yenye haijakomaa inaweza germinate lakini haiwezi kuzaa. So Yesu, ukimkubali Yesu, ukimwalika Yesu kwenye maisha yako, atakusaidia uwe na uwezo ya kuzaa. He will be able to, if you embrace Jesus, he will empower you as a seed to be a result oriented. Atakutia nguvu akuwezeshe wewe kama mbegu uwe na mwenye uwezo wa kuzalisha. Je, nauliza swali ninapomalizia. Wewe ni mbegu wa aina gani? Najua hilo swali linajibu na mwenye jibu ni wewe uko nayo, sitaki uniambie. Nataka ujibu hiyo swali. Hili this is a compulsory question ambayo utakana kujibu. Wewe ni mbegu wa aina gani? Wewe, are you reliable for the harvest? Mungu anaweza kukutegemea wewe kuzalisha huyo mtu mwenye amepoteza sura ya Mungu. Sura ya Genesis chapter 1 verse 28. Can God rely on you to give that harvest? Mungu, God is interested in the harvest. God is interested in the crop. God is interested in the fruit. God is interested in the return on investment. God is interested in the final product. God is interested in the harvest. Mungu hako na haja na mavuno. Mungu hako na haja na mavuno. Mungu hako na haja na mavuno. Hana haja na majani, hana haja na miti ambayo inatengeneza kivuli. Tunaambiwa katika Yohana 15 ya kwamba Baba Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ni mkulima. Yeye upruni, anakata majani isiyozaa ili hiyo miti izae tena. Na ndugu, pruning is not a pleasant experience, but it is worthy for the harvest to be realized. Ili tuweze kupata mavuno mzuri, lazima tukubali pruning ifanywe ndio tuweze kuzaa. Mungu ako na haja na mavuno. Ninapomalizia nialike mchungaji. Kuna wimbo ambaye watu wa kuimba kuja ni wimbo ya zamani zetu,